Hii ni sehemu ya 5 ya hii simulizi inayoitwa Majaliwa, na kusimuliwa kwako nami msimulizi Uncle J. Katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Dallas yuko mahakamani na alikuwa anasimulia kile kisa cha yeye na yule mwanamke wa kuitwa Mami aliyekuwa amemsingizia kwamba alikuwa anambaka. Je, nini kilichoendelea kuendelea? Basi karibu tuweze kujua Dallas nini kilichoweza kumkuta, kwa sababu bado anaendelea kusimulia akiwa yuko mahakamani. Balozi pamoja na waliokuwepo waligeuza shingo zao na kuweza kuniangalia mimi. Kwa hapo walikuwa wananiangalia mimi pale nilipokuwa nimesimama, nikiwa sijui niseme nini. Kiukweli nilibaki kinywa wazi tu na kushangaa ile maneno alikuwa anasema yule mwanamke wa kuitwa Mami. Baadaye nikajua nafahamu na kuweza kutamka kwamba jamani, sio mimi ndugu zangu, sio mimi, huyu mwanamke ni muongo. Kabla sijamaliza nililokuwa nataka kulisema, mmoja kati ya wale shoga zake Mami akanidakia akasema, sio kweli, sio kweli nini? Huyu mwanamke si anatoka chumbani kwako? Tazama nguo ulovaa, staulo hilo. Na mwanamke huyu si ametoka chumbani kwako akiwa utupu kabisa namna hii? Eh? Ni kitu gani kilichomtoa na kumkimbiza akiwa katika hali kama hiyo? Eh? Sio kama huo shetani wako. Muongo ni wewe, sio huyu. Alimaliza kwa kusema maneno hayo huku akawa anamkumbatia yule Mami na kumpangusa pangusa machozi kama vile alikuwa ni mtoto mdogo wa miaka 3. Kumbe alikuwa ni mkubwa kiumri kuliko hata mimi. Watu walikuwa pale wakaanza kunidakia kwa jazba. Huyu mtu apelekwe kituo cha polisi, apelekwe, mnamchelewesha nini? Watu kama hao ndo wanaotutia aibu, wanaotia aibu wanaume wengine wote. Ashtakiwe huyu. Akiwekwa jela angalau kwa miezi michache atakoma, mpelekeni polisi. Mwingine naye akasema, kweli bwana, wakati uko jela ataacha tu au atazidi. Mambo haya yanasemekana yapo pia uko jela. Ajibie ili mtu umepata mwanamke unataka kumfanyia vioja. Balozi apelekwe tu, apelekwe tu mtu. Yaani katika watu wote wale hakuna hata mmoja kati ya wote waliokuwepo ambaye alitaka angalau kuweza kunisikiliza na mimi nielezea, au ambaye alikuwa yuko tayari kuweza kunitetea. Wote walikuwa na maoni mabaya dhidi yangu, kama vile wamepangwa, yani katika mchezo kuigiza ambao mhusika na mwigizaji mkuu ni Mami. Nilifunguliwa kesi ya kutaka kubaka na kulawiti kwa nguvu. Kesi iliyonguruma kwa kungurumwa kweli kweli, ilizungumzwa sana na kila maskani ya vijana mji mzima wa Arusha. Kesi iliyonitia kwenye kashfa kubwa isiyonihusu. Hatima ya kesi hiyo baada ya miezi isiyopungua 4 nikashinda. Ushahidi uliotolewa baada ya Mami kulalamika kwamba kwa siku ile tulikuwa sote kuanzia asubuhi, jambo ambalo alikuwa kweli, kuhakikishwa ni uongo na mengi yaliyombabaisha wakati akiwa mahakamani. Naam, msikilizaji, Dallas alipofika hapa alitulia tena na kumwangalia kijana Amani ambaye alikuwa amesimama na kuomba kusema. Baada ya kuruhusiwa na hakimu, Amani aliiambia tena mahakama. Ndugu mheshimiwa hakimu, ndugu Dallas anatoa hadithi ndefu ambazo hazionekani kuwa na maana au uhusiano wowote na kesi hii inayomkabili mteja wangu Dr. Im. Hii yote ni kupoteza tu mwelekeo na hoja dhidi ambazo alizokuwa akizijibu. Samahani mheshimiwa, lakini ninavyoona mimi katika kumruhusu aendelee kutoa historia yake ambayo haieleweki na kupoteza muda tu katika mahakama. Baada ya kusema hivi, kabla hajakaa, wakili Zablon naye aliomba ruhusiwe tena kusema. Alimtetea Dallas. Akasema, Mheshimiwa Hakimu, Dallas anayo haki ya kutoa ushahidi kwa kueleza chochote kile ambacho kinaweza kuifanya mahakama hii iamini ya kwamba anasema ukweli. Narudia tena kusema kwamba sababu zilizomfanya Dallas aiombe mahakama kuelezea kwa ufupi historia ya maisha yake na uhusiano wa majina aliyowahi kuitwa kila mji ni kuwa tuhuma za kifo cha Mwanamtama zimeelekezwa kwake na wakili mtetezi Amani. Kwa hiyo naiomba mahakama yako iendelee kumsikiliza Dallas mpaka mwisho wa maelezo yake, na ninaamini hadithi zake zinaeleweka na pia upo uhusiano wa maelezo hayo na kesi hii ya Dr. Im kutaka kupewa Dallas ambaye yeye amekuja hapa akiwa ni shahidi.
Hakimu baada ya kusikiliza hoja za mawakili wote hao wawili, alimruhusu Dallas aendelee kueleza historia ya maisha yake. Dallas alimwangalia Amani kwa sura ya kumhusudu hivi, kisha katabasamu. Alitikisa kichwa alafu kisha akaendelea kusema, nashukuru mheshimiwa kwa kuweza kuniruhusu niendelee na hadithi yangu. Huo ulikuwa ndo mwisho wa kesi ya Mami na Abdi wa Arusha. Sasa baada ya kesi hiyo iliyonisababishia mimi kufukuzwa kazi niliyokuwa nayo wakati huo, nilikaa muda mrefu sana bila kazi maalum. Nilifanya kazi za Mission Town tu, kuchukua kitu hapa kupeleka pale, kuingia mtu wakati kwa muuzaji na mnunuzi. Ndivyo nilivyoishi wakati huo wote. Nilikuwa naye rafiki yangu Gevas. Tulihama eneo la majengo baada ya kesi ile ya Mami na tukawa tunaishi Mianzini pale Arusha, na kupata kazi nyingine kwa mzee mmoja hivi mwenye asili ya Kiarabu alikuwa anaitwa Sebiti Mali. Huyu mzee bwana aliniajiri kama dereva na aliendelea kuniita kwa jina hilo la Abdi. Naam. Kisha akaeleza kwamba alifanya kazi ile kwa miezi patayo 6 na kwamba siku moja alisafiri na mwajiri wake huyo kuelekea Tanga, yeye akiwa dereva, na huko mwajiri wake huyo akamkutanisha na mwanadada mrembo aliyekuwa anaitwa Huba. Katika kukutanishwa kwake na bidada huyo Huba, Dallas alijikuta akivutiwa sana na mrembo yule, umbile lake, na aliendelea kuelezea ya kwamba mzee Subeti alimwambia kwamba yeye Dallas au Abdi atapata hifadhi pale nyumbani kwa Huba eneo la Makorora, wakati mzee Subeti mwenyewe angeenda kulala kwa jamaa zake eneo la Bombo. Dallas alikubali na akazidi kuieleza mahakama ya kwamba wakati anampeleka mzee Subeti huko Bombo, yule mzee alimuita Abdi, naam, vipi umemwonaje Huba? Nimemwona kwa vipi mzee, mbona sielewi? Mzee Subeti alicheka kidogo na kisha akamwambia, nina maana kama msichana, je, Huba anakuvutia au anavutia? Bila kujitambua, Dallas anasema, nilijikuta nikaitikia haraka haraka, nikamwambia sana tena sana sana, anavutia sana tu mzee, yule mwanamke kamili yule. Sasa kipindi nimezungumza hayo, nilipogundua kwamba nimebabaika mno mbele ya mzee Subeti kuhusu Huba, haraka nikabadilisha maneno na kumuuliza mzee Subeti juu ya uhusiano wake na yule mwanadada. Ni rafiki yangu tu karibu sana, wa shida na raha. Mzee Subeti aliponijibu hivyo nilikaa kwanza kimya, kwa sababu jawabu lake hilo sikulielewa na halikujitosheleza. Naye mzee Subeti nafikiri pia alifahamu hilo. Kwa hiyo aliendelea kunieleza urafiki wake na huyo Huba jinsi ulivyo. Akaniambia, ni msichana mmoja hivi anayeelewa sana matatizo ya binadamu wenzake. Naye yupo wakati alifikwa na matatizo na mimi nilijitolea kuweza kumsaidia. Kwa hiyo tumekuwa marafiki wa dhati na tusio na kificho mbele ya kila mmoja wetu. Yaani mimi na yeye hakuna mambo ya kufichana, lakini hatuna uhusiano wa kimapenzi kati yetu kama wengi wanavyoelewa. Isipokuwa uhusiano wetu ni wa upendo wa dhati usio na kificho. Kwa hiyo alipofika hapo yule mzee alinyamaza, na mimi kwa mastaajabu ya moyoni mwangu nikajiona nimefarijika kwa kusikia hivyo. Baadaye kidogo mzee Subeti aliendelea kwa kusema, sasa bwana mdogo Abdi, yule ndiye atakayekuwa mwenyeji wako wakati wote tutakapokuwa tuko hapa Tanga. Kwanza nikarudisha pumzi kwa shauku na furaha, nikaitikia sawa mzee, nimeafiki. Je, hujihisi kulazimishwa? Hapana mzee wangu, hata ninakubali kwa dhati ya moyo wangu. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo alinyamaza kidogo kama vile anafikiria jambo yule mzee. Kisha aliniangalia kwa kunitulizia macho. Alafu akatamka kwa kusema, binadamu wameumbwa na udhaifu bwana mdogo. Kwa hiyo usitie wasiwasi wowote kama litatokea jambo lolote ambalo halina madhara kwako wakati upo na Huba. Maneno haya ya mzee yalinitia shaka kidogo, lakini shaka yangu ilizibwa na hamu kubwa ya kuwa pamoja na Huba. Nilijikuta ninamwaza yeye tu bila kujua. Nilijikuta nikimwambia mzee Subeti, maadamu usalama wangu unahakikishiwa na wewe mzee, basi sina hofu yoyote sasa hivi, wala hapa nitakapokuwa na Bi Huba sitakuwa na wasiwasi. Sawa.
Tulifika kwa jamaa zake mzee Subeti, tulikaribishwa kwa furaha, tulipumzika tukala chakula, alafu mzee alikwenda kuoga. Na aliporudi baada ya kubadili nguo akaniambia kwamba ninaona wewe ni bora kaoge na kubadili nguo kule kwa mwenyeji wako, au unaonaje? Mimi nikamwambia vema mzee, ni sawa kabisa. Kwa hiyo tulitoka tukaelekea kwa Bihuba. Tulipofika mbele ya nyumba ya Huba, mzee aliniambia, wewe Abdi, chukua begi lako na ingia kwa Huba. Jingine ninalotaka kukwambia ni kwamba katika swala hili la mimi, wewe na Huba ni letu sote sisi watatu. Asilijue mtu mwingine, na kati yetu sisi watatu pasiwe na kificho. Unasikia? Nikamwambia ndio, nimekusikia mzee. Kwa hiyo nikatoka kwenye gari naye akasogea nyuma ya usukani huku akiwa anasema ninaondoka na gari, nitakuja baadaye. Usisite shaka bwana mdogo, kwa heri. Kweli mzee alipondoka, Huba alinipokea kwa mikono miwili. Kwa hali halisi kabisa, mikono miwili. Kwani nilipoingia tu sebuleni, alinyanyuka akanipokea begi, akalitoa chini kwanza na akanikumbatia. Akaniambia karibu bwana Dula, karibu sana. Nikamwambia asante. Huba alikuwa amebadilika. Wakati huo giza tayari limekwisha ingia. Huba alikuwa amevaa kanga mbili tu, mwili wake uliokwisha kusafishwa uliokuwa unanukia uturi, udi, mawaridi na asmin. Alinishika mkono na kunipitisha chumbani. Naam, hapo Dallas alitulia kwanza na kuacha kuielezea mahakama. Mahakama nayo ilipiga kimya, kila mtu akawa yuko makini, alitega sikio kumsikiliza yeye. Alizungusha shingo yake na kuangalia watu wote walikopo hapo, na mwisho akatuliza uso wake kwa kijana Amani. Hakuna aliyemwambia aache kuhadithia, wala hakuna aliyemuhimiza aendelee. Watoto walimwangalia yeye tu, pamoja na hakimu pia. Dallas akarudisha pumzi na kisha akaangalia chini. Aliporudisha uso wake tena na kumwangalia kijana Amani, aliendelea kuhadithia pasipo kumtazama hakimu. Kwa hiyo tulipofika chumbani, Mheshimiwa Hakimu, mimi na Huba tulisimama mkabala kila mmoja na mwenzie, huku tukiwa tunaangaliana. Aliweka chini begi langu ambalo alilichukua kwa mkono mmoja wa kushoto wakati tunaingia ndani. Huba alianza kunivua nguo taratibu bila kuongea neno lolote. Nami nilimwachia huru afanye atakavyo, kwani nilikuwa ninajihisi raha kufanywa vile. Alipohakikisha kuwa sina hata kipande cha nguo mwilini, alikusanya nguo alizonivua na kuzitundikia kwa utaratibu mzuri juu ya henga iliyokuwa kiwambazani. Kisha kwa haraka akafungua kanga aliyokuwa amevaa kwa kujifunga kiunoni, akanifunga nayo mimi kiunoni. Akaniongoza mpaka bafuni. Chumba hicho kilikuwa kina choo cha bafu ndani kwa ndani. Tulipokuwa tayari tumeingia, alinitambulisha kwa kila kitu. Alinitambulisha kwa kila kitu kilichokuwa humo chooni na bafuni. Dawa za meno mpaka za sabuni za aina mbalimbali. Akaniambia, tafadhali unisamee Dula, itakubidi uoge peke yako, kwani mimi nilikwishaoga kwa sababu ya kuondoa ina nilizokuwa nimezipaka. Nadhani utanisamee Lazizi. Kiukweli kwa haraka na mfadhaiko niliokuwa nao tayari umejaa, nikajibu nimekusamee kabisa, usitie wasiwasi. Akaniambia asante swahibu wangu. Kwa hiyo yule binti Huba alitoka na kuniacha hapo mimi pale mawali watoni. Nilifanya na kumaliza haja zangu zote, kisha nikaona kwamba kitu kimoja kipo, nacho ni taulo. Hapo kwa hiyo nilijifunga ile kanga kiunoni na kutoka, nikidhamiria kwenda kutoa taulo ndani ya begi langu. Nilipotoka mule mawali watoni na kuingia chumbani, nikamkuta Bi Huba ameshika kanga nyingine mkononi. Mara baada ya kuniona, akashika mkono na kuniweka juu ya stuli. Juu ya stuli ilikuwa mbele ya meza ya kuweza kujipambia. Yaani kama vile mtoto akaanza kunipangusa pangusa maji mwilini kwa kutumia kanga hiyo aliyokuwa ameshika mkononi. Alinipangusa pangusa kuanzia kichwani mpaka nyayoni, kisha akatoa kanga nyingine akaniviringisha nayo kiunoni. Sababu ile ya awali ilikuwa tayari iko ina maji maji. Alinichana nywele, akanipaka mafuta mwilini na kunipulizia perfume. Baada ya hapo ndipo aliponiuliza, je, bwana Dula, nikutayarishie chakula? Nikamwambia hapana, mimi tayari nimekusha kula huko kwa mzee Subeti. Akaniambia basi wacha nikuletee angalau kikombe cha kahawa unywe. Unapenda iwe ya maziwa au bila maziwa? Nikamwambia nipatie ya maziwa, nipatie bila maziwa. Kweli Bi Huba alitoweka mule chumbani kuelekea sebleni na baraza ya uani ambapo ndipo kulikokuwa kuna jiko sehemu ya nyumba hiyo. Kwa hiyo baada ya dakika chache alijitokeza tena akiwa amenyanyua sinia ndogo iliyosheheni vikombe viwili vidogo vidogo na chupa ya chai moja ndogo.
Aliweka vitu hivyo juu ya stori nyingine iliyokuwepo chumbani humo, licha ile niliyokuwa nimeikalia. Kisha akachukua mswala uliokuwa kipembeni akautandika sakafuni juu ya zulia la mpira. Akachukua ile sinia iliyokuwa na vikombe akaiweka katikati juu ya mswala, kisha akanikaribisha nami nikae juu ya mswala huo. Alipohakikisha nimekaa, naye alikaa mkabala kabisa na mimi. Kati yetu palikuwa kuna kile kisinia kidogo. Alifungua chupa na kumimina kahawa ndani ya vikombe viwili vidogo. Akaniambia, karibu unywe kahawa bwana Dula. Bihuba ndiye aliyenipendelea kuniita kwa jina la Dula tangu siku ya kwanza alipotambulishwa mimi, na akaambiwa kwamba mimi naitwa Abdalla. Naam, Dallas alisema na kuweka kituo. Akabaki akiwa amemkazia macho kijana Amani. Kwa hiyo nami kwa upande wangu sikuwa na pingamizi kuitwa Dula, kwa vile alikuwa hanitusi, hanitukani, bali alikuwa ananitukuza jina langu kwa upendo, bashasha na ashki. Kwa hiyo tulikunywa kahawa, kahawa chungu tu, lakini ilikuwa imejaa utamu wa maneno, vicheko, mabusu na mazungumzo. Wakati wote huo mimi nilikuwa kanga moja tu kiunoni, na upande wa pili wa kanga hiyo alikuwa ameuvaa yeye kifuani. Basi mwisho wa mazungumzo na bashasha zetu na alivyokuwa Huba, aisee sikuweza kujikaza. Nilikuta kichwa changu kimepata moto juu ya mapaja yake, na hatimaye tulijikuta tuko juu ya kitanda kilichomwagiwa maua ya asumini na mawaridi. Kabla hatujapanda kitandani, nilimwambia swala zima la kuzima taa ya mwangaza mdogo wa bluu iliyokuwa ikiwaka chumbani humo pamoja na kufunga mlango. Lakini Huba alikataa kwa kusema kwamba usijali vitu hivyo mpenzi, viache viwake na kuwa wazi, havitatuzuia tusiendelee na shughuli zetu, au na wasiwasi swahibu. Wakati huo nilikuwa niko tayari nimeshafika hatua ya kutokurudi nyuma. Kwa hiyo nikasema hapana, sina wasiwasi swahiba, isipokuwa sasa. Kabla sijamalizia nilikuwa nataka kulisema, nilishtukia kinywa changu kikizibwa na kinywa cha Huba na kushonwa na shazia ya ulimi. Nilibaki kupokea tu na kujibu mapigo kwa silaha hizo za mdomo na ndimi, huku sauti za mihemo ya kupanda na kushuka tu zilikuwa zinasikika kati yetu. Nilikuwa katikati ya tendo la ndoa. Niliposikia mlango unafunguka, nilinyanyua kichwa changu kuangalia kidogo, ndipo nilipomwona mzee Subeti. Naye aliniashiria niendelee tu. Huba naye akaniambia huku akizungusha kichwa chake kuchange kumwangalia mzee Subeti. Akaniambia usiwe na wasiwasi mpenzi, endelea na endelea endelea. Nilifumba macho nikaendelea. Kumbe mzee Subeti alivuta kiti kilichokwama mule chumbani, akakaa juu yake na akatulia kutuangalia tunafanya nini kwa makini na utulivu kabisa. Baada ya kumaliza, mzee Subeti kwa sura yenye furaha na kuridhika akasema asante sana. Alinigeukia mimi na kuniambia, Abdi, usiwe na wasiwasi kijana. Nilikwisha kuambia kati yangu mimi, wewe na Huba hakuna cha kificho. Siri yetu hii isitoke kwa watu wengine. Kwa hiyo wewe isikuumize kichwa. Kiukweli sikuja la kusema. Nilibaki tu nimejinamia nikashindwa hata kumtazama mzee Subeti machoni. Baadaye alinyanyuka akanishika bega na kuniambia, kesho unaweza kupumzika tu hapa hapa nyumbani. Mimi tutaonana hiyo kesho kama saa kama za hizi, kwa heri. Yule mzee akatoka kaenda zake. Huku nyuma nilimgeukia Bi Huba na kamuuliza, wewe unamfahamu? Unamfahamu? Mbona sielewi kinachoendelea? Sielewi. Ninajiona kama vile niko ndotoni, nimeingia mtegoni pasipo kujua nini maana ya jambo hili lilotokea. Bi Huba alinyamaza kimya. Akaniangalia tu kwa macho yake makubwa yaliyokuwa kwa wakati huo yanaanza kujaa machozi. Wakati huo tulikuwa tumekaa kitandani, kila mmoja wetu amejiziba tu kanga yake moja. Huba alianza kwa kusema kwa kuniuliza kwa sauti ya huzuni. Akaniambia, hivi bwana Dula, unafikiria nimekutia kwenye mtego? Hivi uamini kwamba hisia zangu kwako ni za kweli? Hivi kumbe ulilazimishwa kulala na mimi? Basi kama ndio hivyo, naomba unisamee bwanangu. Lakini mimi ninaamini ya kuwa tangu yalipotua macho yangu kwako wewe, yalitua pamoja na moyo wangu na kupenda kweli Dula, na wala sio mtego wala sio dhihaka. Kiukweli aliponiambia hivyo ilibidi nianze kumbembeleza Bi Huba aliyekuwa akilia kweli kweli kwa wakati huo.
Vile vile ilibidi nijieleze fikra zangu, nikamwambia sikia la hashabi Huba, sizungumzie swala lako wewe na mimi, hilo halina shaka. Mimi pia nalitambua mara tu nilipokuona kuwa wewe ndiye wangu wa moyo. Hasa jambo linalolizungumzia mtego ni hili la mimi na wewe tukiwa tumo katika tendo la mapenzi, huku mzee Subeti kakaa anatuangalia kama vile sinema. Huba alinama huku akiniambia kwa sauti ya chini, akaniambia mimi nilidhani jambo hilo unalifahamu. Wema wote, busara na ukarimu alionao mzee Subeti unafunikwa na udhaifu wake huu alionao wa kupenda kuangalia mume na mke wakati wakiwa katika tendo la ndoa. Hilo linafahamika na wachache walinaye karibu. Kwa upande wangu, wema na fadhila alizonitendea sikuweza kukataa aliponiomba hilo jambo likifanyika ili aweze kuliona. Huba aliponiambia hivyo, kwanza niliutua uso wangu chini. Niliutua uso wake viganjani mwangu na kuiangalia macho yake moja kwa moja, nikamuuliza, hebu niambie tafadhali bibi ya Huba, mimi ni wangapi kuletwa kwako na mzee Subeti? Tafadhali sema tu, usiogope. Ninaamini unafanya hivi kwa kulipa fadhila kwa mzee Subeti. Huba aliutoa uso wake na kuanza kulia. Alilia kilio cha uchungu kisha akafuta machozi na kuniambia, kilio ninacholia namlilia mzee Subeti, mfadhili wangu, rafiki yangu, muhisani wangu, msiri wangu na msaidizi wangu mkubwa. Sikiliza nikwambie bwana Dula, amini usiamini, wewe ni mwanaume wa kwanza kuletwa na mzee Subeti na ni mwanaume wa pili kulala naye katika maisha yangu. Wa kwanza alikuwa ni marehemu mume wangu. Alipofika hapo, yule bidada Huba alitulia kidogo, kisha akaendelea kusema kwamba niliolewa nikiwa mdogo wa miaka 17 tu. Niliishi kwa mapenzi makubwa na mume wangu ambaye alinipita kiumri kwa miaka kama 10. Nilimpenda sana naye pia alinipenda sana. Alifanikiwa mapema katika maisha yake. Aliweza kumiliki nyumba mbili hapa mjini nzuri sana za kisasa, pia na shamba kubwa lililopo wilayani. Pia alikuwa nazo gari mbili, pickup na saloon, ukiachilia mbali na furniture za nyumbani. Tulijaliwa kupata mtoto mmoja wa kiume ambaye kwa sasa ana miaka 5. Mume wangu alifariki kwa ajali ya gari, wakati huo mtoto wetu alikuwa na miaka 3.5 hivi. Kwa baada ya kifo cha mume wangu na miezi 6 kupita, yani miwili baada ya kutoka eda, mambo yalinigeukia. Nilisingiziwa uchawi ya kwamba mimi ndiye niliyemuua mume wangu. Nilifukuzwa kimbwa mbwa na ndugu wa mume wangu. Nilinyang'anywa kila kitu pamoja na mtoto wangu. Mimi binafsi nilikuwa yatima. Baba na mama yangu walifariki nikiwa bado ni mdogo na hawakuwa na mtoto mwingine zaidi yangu. Kwa hiyo sina ndugu wa karibu. Ndugu nilionao kiukoo ni wa mbali na sio wengi. Janga hilo limenipata kiukweli, nilichanganyikiwa. Mzee Subeti kwa mbali katika ukoo wake anahusiana na marehemu mume wangu. Nilikuwa ninamfahamu tangu enzi za uhai wake. Tangu enzi za uhai wa mume wangu. Tulikuwa tunamuita baby. Udhaifu wake huu niliusikia na kuufahamu kutoka wakati huo. Baada ya mimi kupata misukosuko hiyo, mshauri pekee aliyejitokeza alikuwa ni yeye mzee Subeti. Kwanza alinisaidia kwa kunipangishia hii nyumba upande mzima na akalipa kodi ya miaka 2. Pili akanisaidia kupata kibarua cha kuuza duka la nguo la rafiki yake. Amenisaidia kwa fedha, furniture na ushauri kwa kuniambia nitulie, maadamu mtoto wamemchukua nihakikishe wanamsomesha, na kuwa mwisho wa yote mtoto huyo atajua haki zake na pia atamjua mama yake. Kwa kweli amenifariji mno mzee Subeti. Tukiwa kwenye swala lako ni kwamba ameniambia siku nyingi habari zako na jinsi ulivyo hodari, mpole na mzuri wa kila kitu. Pia akaniambia kama yupo mume ambaye angenifaa nioe basi ni wewe, na akaahidi kukuleta na kukukutanisha na mimi. Sasa wakati aliponitajia haja yake ya kwamba nimsitiri kwa kumwacha tuangalie wakati tumo ndani ya kufanya mapenzi leo, wakati ule mlipokuja na mimi na yeye tukaingia ndani. Dhana yangu ilikuwa ni kwamba labda na wewe pia amekwisha kukuambia. Hiyo ndio hali halisi ya mimi na mzee Subeti.
Sina cha kumpa zaidi ya kumstiri udhaifu wake alionao kama alivyoomba. Kiukweli kwa maelezo ya Huba nilimkumbatia Huba baada ya maelezo yake hayo na kumwahidi kwamba tutamstiri pamoja mzee Subeti. Kwa sababu kusema kweli, licha ya kwamba na mimi pia mzee huyo alinisaidia sana, lakini pia nilikuwa nipo tayari kwenye penzi zito na yule bidada Huba. Niliona waachilia mbali liwalo na liwe. Kama mzee anafarijika kutuona wajukuu tukicheza huku akituangalia, wacha tuangalie tu kuna tatizo gani. Tulikaa Tanga kwa zaidi ya wiki mbili, na katika siku zote hizo yule bidada Huba alionyesha kila aina ya mapenzi kwa kunienzi, kunijali na kunibembeleza. Aina ya vyakula ambavyo sijawahi kuvila nilivila kwa bidada Huba. Nilikuwa naogeshwa kama mtoto mchanga, na yeye mwenyewe alizidi kujiweka katika hali ya usafi na urembo, urembo wa asili kabisa wa kuvutia. Niliyafurahia mno maisha katika kipindi hicho. Kwa hiyo sikujali kumsaidia mtu aliyenifanya nifurahi. Hivyo sikujali kabisa kumsaidia mtu aliyenifanya nifurahi. Hivyo kwa jambo nililoliona mimi na mpenzi wangu Huba kuwa sio kubwa sana hilo. Kwa hiyo tuliendelea kila baada ya siku moja mzee Subeti alikuwa anakuja kutushuhudia. Kwa hiyo tulivyoweza tu tukawa tunacheza mbele yake kwa fujo na vikumbo bila hata kujali kama tunaangaliwa. Sasa siku moja majira ya saa 3 za usiku tulikuwa tayari tumeshamaliza shughuli zetu, lakini mzee bado yupo tu hajaondoka. Mara tulisikia mlango mbele unagongwa kwa nguvu, vishindo kiasi. Tulipasukwa na mioyo. Haraka niliendea nguo zangu za ndani na suruali nikavaa na nikamrushia bidada Huba gauni lake la kulalia. Vishindo vilizidi, mzee Subeti akatuambia tutulie, tumwache aende akafungue mlango. Alikwenda kufungua na kwa vishindo waliingia wavulana watatu wa haja, wakaanza kumzogoma kwa maneno hapo sebuleni. Leo tumekufuma mzee asidi, ni lazima utaipata. Mmoja wao alisikika akisema kwa sauti ya juu ya kupaniki kweli kweli. Mwingine akauliza kwa upupa, yuko wapi huyo hayawani mwenzio mpumbavu wako? Amemroga kaka yetu afe ili apate nafasi ya kutembea na wewe eh? Basi leo mtaipata wewe mzee, ovyo sana wewe. Mambo mabaya yote unayo wewe. Mzee Subeti naye alisikika akisema kwa sauti sio ya hamaki, akasema, lakini vijana, ni kwa nini hamtaki kumwacha bidada Huba awe huru na kuendelea na maisha yake mwenyewe? Ni miaka miwili sasa tangu binti huyu afiwe na mume wake. Mumemnyang'anya kila kitu pamoja na mtoto wake, sasa hata uhuru wake pia mnataka kuuchukua. Mzee alipohoji hivyo, mwingine alisikika akisema kwa sauti ya kilevilevi kidogo, wacha we mzee, usijidai mwana falsafa ukatumwagia busara zako unazozielewa mwenyewe. Leo siku yenu imefika, au sio? Mboya nyie kasoro mkia. Kipindi mzee anaambiwa maneno hayo, bado mzee Subeti alisikika kuja chini kwa sauti kila wale jamaa walipokuwa wanakuja juu. Aliuliza kwa taratibu tu, kwani nyinyi mnataka nini? Sauti ya yule wa kwanza ilisikika ikisema kwa kufoka, tunataka nini? Unatuuliza tunataka nini? Sisi bwana tuna usongo naye huyo binti pamoja na wewe hawara yake. Mmeshirikiana kumroga kaka yetu ili mumue pamoja. Msikilizaji, wakati wote huo sisi, yani mimi na bidada Huba, tulikuwa bado tuko chumbani. Ilipofikia hapo, baada ya kusikia maneno hayo ya mwisho, Huba akaniambia, wewe baki humo humo ndani, na kwa lolote litakalotokea usiseme kwamba mzee Subeti ana udhaifu wa kuangalia watu wakifanya mapenzi. Tafadhali na kuomba, wacha wafikirie kwamba mimi ni hawala yake. Baada ya kusema hivyo, Huba alitoka chumbani na kuniacha mimi peke yangu, akaenda pale sebuleni. Nilisikia sauti mmoja wao ikisema mara baada ya kumwona Huba, mjitokeze wa Firauni eh? Nilimsikia bidada Huba akipandisha sauti kwa hamaki na kuanza kuwashutumu jamaa hao kwa jinsi wanavyojaribu kumnyanyasa katika maisha yake. Aliwatishia kwa kuambia kwamba ni lazima awapeleke mbele ya sheria iwapo wangeendelea kumfuatafuata. Ghafla nilisikia sauti ya Huba akilalamika kama vile alishikwa kwa nguvu, huku mzee Subeti naye akilalamika kwa kusema hamwezi kufanya hivyo, hamwezi. Ni udhalilishaji wa hamwezi.
Mmoja wao akaendelea kusema, ni lazima tuwafanyizie ili mkome ujinga wenu wa kipumbavu. Kusema kweli hapo sikujiuliza tena, sikujizuia. Nilitoka chumbani nikiwa nimepandwa na hasira. Nilipofika pale sebuleni nilimkuta mmoja wao amemshika Huba kwa kuibana mikono yake nyuma, na wawili wamemtia kabale mzee Subeti huku akijaribu kumvua nguo zake. Aisee, sikujua kusudio lao. Waliponiona walishtuka kidogo, lakini mimi sikuhitaji maelezo zaidi ya yale niliyokwisha yasikia. Kwa hiyo hapo aisee, nilikuwa kama chui aliyejeruhiwa. Niliwapa jamaa hao kipigo ambacho hawakukitegemea. Pamoja ya kwamba walikuwa wako watatu, lakini walikuwa wepesi kwangu. Niliwatandika vibaya sana, hasa pale nilipotoa uani kuhakikisha kuwa hakuna chombo cha Bihuba kitakachoweza kuharibika. Kila walipoonekana kutaka kunizidi, nilipata msaada kutoka kwa Bihuba kwa kuwachapa kwa gongo alilokuwa amelipata uani. Mmoja wao nilimpiga kichwa kizito na kusababisha kudondosha meno yake na damu zikamtapakaa usoni. Sasa mwishowe walipona vita ni nzito, walitoka wakakimbia. Tukarudi chumbani. Mimi nikaingia zangu bafuni nikaoga. Kisha nikamwambia mzee Subeti kwa salama yake ni vyema wakaondoka katika ule mji. Lakini siku ya pili nililetewa askari waliokuja kunikamata nami mzee Subeti pamoja na Huba, tukafunguliwa mashtaka ya kuwapiga wale jamaa maumivu makali mno. Kwa hiyo hatukuweza tena kuhama ule mji mpaka kesi ile iweze kuisha. Kwa hiyo kesi ilidumu kwa wiki 3. Lakini mwishowe sote watatu, yani mimi, yule bidada Huba na mzee Subeti, tukachua huru. Kwani ilikuwa wazi ni kwamba wale jamaa ndio walikuja kufanya fujo nyumbani kwa Huba. Kwa hiyo mimi na Subeti tulikuwa kama wageni pale nyumbani kwa Huba. Kwa hiyo tukajitahidi kujitetea pale jamaa wale waloanza kutupiga. Kwa ile kesi iliisha, Mheshimiwa Hakimu, iliisha, na ndiyo hadithi ya Dula na Huba kutoka Tanga na jinsi gani nililipata hilo jina la Dula ndani ya mkoa huo. Dallas alimaliza maelezo yake na kumtulizia macho kijana Amani. Amani aliweza kuinuka na kuonyesha ishara ya kutaka kuongea, lakini hakimu alimwashiria akae, naye akatii. Nashauri wakili mtetezi uweke hoja zako mpaka tutakapokutana tena kuendelea na kesi hii, maana leo muda umekwenda sana. Kesi hii itasikilizwa tena baada ya wiki moja. Hakimu alisema hivyo na kumgeukia Dallas. Na ningependa sana huo ushahidi wako ufike tamati siku hiyo tutakapokuja tena kwenye kesi hii ili tuweze kwenda mbele. Na maanisha ufupishe masimulizi ili tufike kwenye hoja. Dallas alinama kuonesha heshima kwa mahakama. Akasema, asante sana Mheshimiwa Hakimu, kwa hapa nilipofikia kilichobaki ni kuieleza mahakama yako adhimu ni jinsi gani baada ya mimi kuwa Dula kule Tanga nikaja kuwa Dallas hapa Dar es Salaam, na ikawaje nikakutana na marehemu Mwanamtama. Dallas alisema kwa upole sana, kisha akabaki akimtazama Amani kutokea pale kizimbani alipokuwa amesimama. Hakimu akatangaza kuwa kesi ile ilikuwa imeahirishwa mpaka baada ya wiki moja. Walitoka nje ya mahakama, na wakati kijana Amani anaelekea pale kwa mzee Majaliwa, alikutana na Dallas akitoka nje ya mahakama ile. Usiwe na wasiwasi wakili Amani, kesi yako inaelekea kuzuri. Nadhani unastahili ushindi kwenye hili, ila inabidi usikie upande wangu kwanza. Dallas alimwambia kijana Amani, na Amani alimwangalia kwa mshangao mkubwa mno kwa sababu ya mabadiliko ya Dallas ya mara moja hiyo, kutaka upande anaoutetea Amani uweze kushinda. Pili, kwa yeye Dallas kumuita Amani kwa jina la Amani. Amani?
Amani alitamka kwa mshangao wake kwa hili la pili kwa kuuliza hivyo. Dallas alimwangalia kwa sura ya upendo na huruma na akamjibu, ndio. Ndio Amani. Jina lako linawezekana kubadilishwa kwa wanavyopenda kukuita wakuitao. Mimi jina langu ni Abdallah, lakini nimeitwa Abduli, Abdi, Dula na sasa Dallas. Basi na wewe pia ndugu yangu, inawezekana jina lako likawa ni Amani, lakini ukaitwa Amani, Rahmani au Abdurrahmani, kutokana tu na mazingira ya maisha unayoishi. Kwa heri Amani. Dallas aliondoka haraka haraka na kumwacha Amani akiwa kinywa wazi. Baada ya Dallas kuweza kuondoka, Amani alijivuta polepole kuelekea alipokuwa mzee Majaliwa. Alimkuta mzee yule bado amekaa pale pale akiwa anaonekana mwenye mawazo mengi sana. Samahani mzee, siku yako ya leo tumeipoteza bure. Shahidi alikuwa bado anaendelea kutoa ushahidi wake kama ulivyomsikia. Alikuwa na hadithi nyingi za kusema na bado hajamaliza. Na wewe tunakuhitaji uwepo mahakamani kila wakati kesi hii itakaposikilizwa mpaka utakapotoa ushahidi wako. Sasa sijui itakuwaje. Kijana Amani alimwambia mzee yule Majaliwa. Mzee Majaliwa akiwa bado yupo kwenye mawazo alimuuliza kijana Amani kwa sauti ya chini akamwambia, kwani wewe bado mdogo, wasiwasi wako nini eti? Mzee wangu, wasiwasi wangu ni kwamba tunakupotezea wakati wako. Kwa hilo hata usihofu kijana. Kwani kwa sababu mimi niko tayari kufika hapa wakati wowote nitakapohitajika mpaka hapo nitakapotakiwa nitoe ushahidi wangu. Kwa ondoa shaka kijana. Nitafanya lolote lile ambalo ni la msaada kwa Dr. Im. Nitafika tena siku ya kesi na wala hakuna ninachopoteza kwa kufika kwangu hapa, hakuna chochote kinachopotea. Baada ya hapo kijana Amani na mzee Majaliwa waliungana na ndugu na jamaa wengine wakaenda kumsalimia Dr. Im ambaye kwa umbile alikuwa amepoteza uzito kidogo. Kisha kijana Amani akamrudisha mzee Majaliwa msikitini kwake anakoishi. Naam. Wiki ilikatika kama mchezo. Ndani ya wiki hiyo kijana Amani alikwenda kumchukua mama yake na Dr. Im na kumpeleka mahabusu kukutana na mwanae. Vile vile alikutana na mzee Musa na Jabil na kumjadili Dallas kwa kirefu sana, na kwa pamoja walifikia uamuzi kwamba mtu huyo haeleweki. Hata hivyo kijana Amani alisema wangoje waje wamsikilize hicho kisa chake cha Dallas wa Dar es Salaam, kwani hicho ndicho hasa kitakachohusika na kesi yao. Siku hiyo iliweza kufika, na kama kawaida wakati ulipofika kusikilizwa kesi ya Dr. Im, Dallas aliitwa kizimbani na kuendelea kutoa ushahidi wake. Dallas alisimama na kuonekana kuwa hana wasiwasi kabisa. Alianza kwa kusema mara baada ya kuruhusiwa kufanya hivyo. Mheshimiwa Hakimu, kabla sijaanza kuieleza mahakama yako tukufu kisa cha Dallas na marehemu Mwanamtama, nataka nirudi nyuma kidogo kwa Dula na Huba. Baada ya kesi ya Huba kumalizika na kushinda, urafiki wetu mimi na Bi Huba ulizidi kushamiri. Kwa hakika mwanamke yule nilimpenda mno, naye alionyesha dalili zote na vitendo vyote vya kunipenda. Na kubwa zaidi, aliniomba tuoane. Na mimi pia kwa wakati huo nilikuwa niko tayari kumwoa. Isipokuwa jambo moja tu lililonitia mushkeli mkubwa moyoni mwangu, nalo ni lile la kufanya sinema na mzee Subeti anashuhudia. Sikuliona gumu jambo hilo kwa wakati huo kwa sababu mbili. Kwanza, nilikuwa nampenda mno yule msichana Huba. Pili, nilikuwa sipendi kabisa kumuudhi mzee Subeti aliyekuwa mfadhili wangu wa kila kitu, pamoja na kunikutanisha na huyo bidada Huba. Ilikuwa ni rahisi kumkubalia mzee Subeti kila wakati anapojisikia kufanya hivyo, yaani kutukutanisha mimi na Huba, atukutanishe tu. Kwa vile pia bidada Huba hakuwa mke wangu wa ndoa, kwa nisingeweza kukubali hilo. Kama mimi na Huba tungekuwa mume na mke wa ndoa, nisingeweza kukubali. Sasa je, tukioana itakuwa vipi? Mzee Subeti atatutaka tuendelee na mpango huo? Shaka yangu ilinifanya nisite kukubali kumwoa yule bidada Huba. Nilimweleza ukweli wa hisia zangu na kumuomba tuvute subira kwanza wakati ninajiandaa kutafuta kazi sehemu nyingine. Bidada Huba alinikubalia. Wakati huo huo rafiki yangu Gevans naye aliacha kazi kwa Mzee Subeti na kuhamia Dar es Salaam. Nilikaa Arusha na Tanga kwa kwenda na kurudi kwa muda wa miezi kama 10 hivi. Baada ya hapo kuondoka Gevans, kisha na mimi niliamua kujiunga na rafiki zangu Gevans na Mabula hapa hapa Dar es Salaam. Na sababu mojawapo kubwa iliyonifanya nifanye hivyo ni kutaka niwe mbali na Mzee Subeti na nitafute njia kwa karibu na bidada yule Huba. Mimi na yeye peke yetu tusome mambo ya kuweza kuangaliwa pindi tunapofanya mambo yetu ya chumbani. Lakini kupata kazi ndani ya jiji la Dar es Salaam haikuwa rahisi, licha kupata sehemu ya kuishi. Kwa hiyo nilipata chumba Mbagala rangi tatu. Wenzangu Gevans na Mabula wao walikuwa wakiishi Temeke. Niliishi katika jiji hili kwa misaada ya akiba niliyokuwa nimejiwekea nilipokuwa Arusha nikifanya kazi. Akiba ikamalizika, hali ikaanza kuwa mbaya kimaisha. Siku za kwanza nilikuwa nikipata nafasi ninakwenda Tanga kukutana na Huba na kumpa matumaini ya kwamba nisubiri, lakini mwishowe nikawa hata senti za nauli sina. Niliishi kwa misaada kutoka kwa rafiki yangu Gevans na Mabula, hasa Mabula, sababu hata huyo Gevans mwenyewe alikuwa na kazi ya kubabaisha babaisha tu, hakuwa na kazi maalum. Jina la Dallas nimepewa na mtoto mdogo tu, mjukuu wa mwenye nyumba ninayoishi, ambaye alikuwa anaanza kuongea. Kwa hiyo yeye watu wakiniita Abdalla, yeye huniita Dala. Hivyo basi akawavuta watu wengi wote pale nyumbani, wakawa wananiita Dala. Ikaenda ikaenda ikawa ni mtaa mzima na mwishowe mji mzima kwa kila anayefahamu. Nami sikukinza, nilikubali moja kwa moja kuitwa kwa jina hilo la Dala, ingawa wengi waliongezea mbwembwe na kunijumlishia na S mbele yake na wakawa wananiita Dallas. Mimi sikujali, niliona poa tu. Katika hizi tabu za maisha ya Dar es Salaam nilizokumbana nazo kutokuwa na kazi maalum, ndipo siku moja Gevans aliponiambia, we Dallas. Sababu na yeye pia alikuwa amevutiwa na mvuto wa kuniita kwa jina hilo la Dallas. Kwa akaniambia, we Dallas, una uwezo mkubwa na uzoefu pia wa kuzungumza mahakamani rafiki yangu, kutokana na kesi zako ulizokwisha kabiliana nazo Mwanza, Arusha, Tanga. Kwa hiyo kuna kibarua ambacho kitanilipa vizuri, na sisi tunahitaji pesa sasa hivi ili tuendelee kuishi mji huu. Kwa nini usikichukue kibarua hicho? Sasa mimi nikamuuliza Gevans kwa sauti ya chini na ya upole mno, nikamwambia ni kibarua gani hicho rafiki yangu Gevans? Akaniambia cha ushahidi wa jambo utakalolishuhudia. Nikamwambia jambo hilo bila shaka litakuwa la kupangwa. Basi hapo ndipo ninapokuvulia kofia we mshikaji. Tayari umekwisha tambua kwamba ni jambo la kupangwa. Naamini kibarua hicho utakiweza. Uona kipaji bwana. Kiukweli nilitulia, nikamtazama rafiki yangu Gevans kwa dakika kadhaa. Kisha nikamwambia, lakini Gevans, unafahamu rafiki yangu kwamba kesi zote nilizowahi kunikabidhi zilikuwa sizitafuti bali zinakuja zenyewe. Sasa huu ushahidi wa kupangwa mimi nitaujua vipi? Na kwa nini iwe hivyo? Sasa kipindi namuuliza Gevans, Gevans alicheka kidogo, kisha akanimwagia falsafa zake kidogo kwa kusema, rafiki yangu Dallas, maisha yana rangi tofauti ambazo zinaashiria raha, shida, amani, msiba, huzuni, hatari, na unafahamu kwamba siku zote sio Jumapili. Sasa hivi sisi tunakabiliwa na shida, hatuna matumizi, hatuna kodi za kulipa wenye nyumba. Sasa nafasi hii imekuja, unataka tuiache? Sasa Gevans alipoongea hivyo rafiki yangu, mimi nikatabasamu na kumfahamisha kwamba kwa maelezo zaidi nikamwambia, lakini bwana Gevans, mimi pia ninayafahamu hayo. Si mtoto mdogo na wala sijakataa hicho unachokiita kibarua. Lakini ninauliza, nipe ufafanuzi zaidi. Pia nisingependa jambo lolote la kumsingizia mtu. Kama ni ushahidi basi uwe wa ukweli. Kwa hiyo rafiki yangu Gevans alinishika bega huku akisema kwa ishara za mkono na vidole vilivyokuwa huru, akaniambia, sikiliza Dallas, hii ni kesi ya kumtetea mtu. Yupo msichana ameonewa na hivi sasa hali yake iko taabani. Anaweza hata kukata roho sasa hivi. Kwa kinachotakiwa ni kumtia mbaroni huyo mhusika haraka iwezekanavyo. Naam, mpaka kufika hapo maneno ya Dallas, miguno ilianza mahakamani. Macho yakawatembea mashuhuda. Amani na Dula wakatazamana bila kuelewa. Wote mioyo ikawapiga kutokea mahala walipokuwa. Wakili Zablon naye alikunja uso wake na kumtazama shahidi wake kwa mashaka mno. Kule kizimbani, Dallas alikuwa anaendelea na maelezo yake. Sasa wakati huo ilikuwa ni majira ya saa 10 alasiri. Nikaendelea kumuulizia rafiki yangu Gevans, sasa Nitamtia vipi mtu huyo mhusika mtegoni? Hapo ndipo nilipopewa historia yote ya Mwanamtama na Dr. Imu. Nilielezwa kwamba Mwanamtama ni girlfriend wa Dr. Imu, tena wa muda mrefu. Isipokuwa siku za karibuni Dr. Imu amepata msichana mwingine anaitwa Zainabu, na kwa hiyo hana tena wakati wa kukutana na Mwanamtama, ni yeye na Zainabu tu. Baya zaidi nilielezwa ni kwamba tayari Mwanamtama alikuwa na mimba Dr. Imu. Wakati Mwanamtama alipoonekana kuchachamaa kwa kumtishia Dr. Imu kwamba atakwenda kumshtaki, Dr. Imu huyo alimlaghai Mwanamtama na kumshawishi aitoe ile mimba. Mwanamtama alipokubali, Dr. Imu aliamua kuifanya kazi ile yeye mwenyewe nyumbani kwa jamaa zake ambao hawapo hapa nchini, wamesafiri kwenda Ulaya. Niliambiwa kuwa dokta huyo amefanya shughuli hiyo ndivyo sivyo, na kuacha maagizo kwamba iwapo litatokea jambo lolote lile lisilo la kawaida anaweza akajulishwa kwa njia ya simu, na namba zake za simu nikapewa. Vile vile niliambiwa kwamba mimi niwe binamu yake Mwanamtama, na nikapewa wasifu wake pamoja na anwani na namba za simu zote za nyumbani kwao. Pia nikaelezwa muda gani Dr. Imu alipofanya shughuli hiyo na muda alipofika pale nyumbani asubuhi siku ile. Jambo nililosisitizwa ni la kumtia Dr. Imu mbaroni, sababu Mwanamtama hakuwa na tamaa tena kuendelea kuishi. Kwa maelezo ya Dallas, Dr. Imu alitikisa kichwa kwa masikitiko makubwa sana. Akasikia hayo maelezo ambayo Dallas alikuwa akieleza bila wasiwasi wowote ule. Mimi nilipewa simu ya mkononi nikapewa na anwani ya idara ya upelelezi polisi. Nilipofika nyumba ile, baada ya kukubali kuifanya hiyo kazi, nilionyeshwa vile vifaa alivyovitumia Dr. Imu na chumba alichokuwamo Mwanamtama. Ilikuwa ni majira ya saa 1:30 za jioni. Aliyenipeleka alikuwa ni Gevans pamoja na kijana mmoja hivi. Kilichofuata baada ya hapo, mahakama yako tukufu mheshimiwa imekwisha kusikia kutoka kwa mtuhumiwa. Mimi mwenyewe na mashahidi wengine ninakiri kitu kimoja mheshimiwa hakimu, ambacho ninaomba mahakama yako tukufu inisamee. Nilibabaika na sikusema ukweli pale niliposema kwamba Dr. Imu nilimuona kabla ya saa zile alizokuja usiku. Hapana. Mara yangu ya kwanza kumuona ni wakati huo alipoingia usiku ule. Dallas alipofika hapo alitulia na kumwangalia kijana Amani. Mahakama yote iliduaa. Hakimu akauliza, je, umemaliza kutoa maelezo yako sasa shahidi Dallas? Ndipo Dallas alipogeuza shingo yake na kumwangalia hakimu na kusema, Mheshimiwa hakimu, jingine ambalo ningependa kulisema ninaona halinihusu kesi, pamoja na kuwa ningependa kulisema hapa hapa mahakamani. Kwa hiyo ninaiomba mahakama yako iendelee, isipokuwa hapo baadaye, au itakaponibidi niseme wakati wa kuhojiwa nitasema. Dallas alirudisha uso wake kumwangalia kijana Amani huku akitabasamu. Kijana Amani aliomba aseme kuhusu Dallas na akaruhusiwa. Alianza kwa kusema, Mheshimiwa Hakimu, ni wazi kuwa katika maelezo yake ya mwisho aliyoiambia mahakama ya kwamba yeye kama Dallas wa Dar es Salaam ndipo kesi hii ilipolalia. Na kama ndo hivyo, basi moja kwa moja yeye huyu Dallas ndiye mhusika mkuu wa kifo cha Mwanamtama. Kwanza ni muongo, jambo ambalo amekiri ya kwamba alidanganya mahakama kuhusu kumfahamu Dr. Imu. Vile vile upo uongo mwingi tu aliouleta mbele ya mahakama yako tukufu. Amekiri kwamba hamjui Mwanamtama. Kubwa zaidi amekiri kwamba yeye ameingia kwenye ushahidi wakati wa mtego wa kumuita mbaloni Dr. Imu ambaye hamjui. Kwa hiyo ni dhahiri ya kwamba anaichezea mahakama pamoja na sheria zake kwa kusema uongo, kuipotezea wakati mahakama na kusema hadithi za kutunga anavyotaka yeye. Mheshimiwa, ninaomba mahakama yako imtie hatiani kwa kosa la kifo cha Mwanamtama na vile vile kwa kuichezea mahakama kwa kutoa riwaya za maisha yake za uongo na kutoa ushahidi wa uongo mahakamani. Naam, kabla hakimu hajajibu, wakili upande wa mashtaka Bwana Zablon alisimama na kuomba kusema, na aliporuhusiwa wakili Zablon akasema, Mheshimiwa hakimu, tupo hapa kwa ajili ya kesi ya Dr. Imu inayomkabili kutokana na kujihusisha kwake kumtoa mimba Mwanamtama isiyopaswa wala isivyo kisheria na kusababisha kifo cha msichana huyo. Nasikitika kusema kuwa wakili mtetezi ndugu Amani bado hajaweza kumtetea na kumtoa katika tuhuma hizo ambazo ni za kweli.
isipokuwa anakazana kumtuhumu Dallas ambaye hahusiki kabisa. Hata kama Dallas katika kutoa ushahidi wake amesema uongo hapo na pale, lakini jambo hilo la kuwa mhusika wa kifo cha marehemu Mwanamtama linabaki pale pale ya kwamba ni Dr. Imu. Dallas ameeleza kwamba marehemu alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na Dr. Imu hata kama ameelezwa. Vile vile ameelezwa kwamba Dr. Imu alipata mpenzi mwingine anaitwa Zainabu, jambo ambalo ni kweli. Hapo hapo marehemu Mwanamtama alipata mimba, jambo ambalo ni kweli. Marehemu alitolewa mimba kienyeji nje ya hospitali, jambo ambalo ni kweli. Tunataka ushahidi gani tena zaidi ya hapo ambao utaridhisha wazi kwamba Dr. Imu anayo hatia? Mheshimiwa, kutokana na ushahidi uliotolewa na kuthibitishwa na Dallas, naiomba mahakama yako tukufu imtie hatiani Dr. Imu. Asante mheshimiwa. Naam. Bwana Zablon baada ya kusema hayo alikaa. Kijana Amani naye alitoa tabasamu kubwa na kuomba ruhusiwe kuendelea kusema tena. Hakimu alitamka kwa kusema, unaweza kuendelea wakili Amani. Amani alikwenda mbele ya Dallas ambaye naye alikuwa anamwangalia. Waliangaliana kwa nukta chache kisha Amani akamuuliza, samahani bwana Dallas, naomba urudie kuieleza mahakama ni nani alikupa wewe kibarua hiki cha ushahidi na kumtia mbaroni Dr. Imu? Dallas alinama na kufikiria kidogo kisha akasema, nadhani. Kabla hajamaliza Amani akasema kwa sauti ya ukali, wacha kudhani, tupo mbele ya mahakama hapa, tupo hapa kudhani dhani. Sema lenye uhakika na ukweli. Aliyekupa kibarua hiki ni nani? Dallas akasema, alinipa kibarua hiki bwana, mimi simjui. Anayemjua ni rafiki yangu Gervas. Unaajiriwa kazi inayohusiana na sheria za serikali ya nchi pamoja na maisha ya mwananchi, unakubali bila hata kumjua anayekuajiri ni nani? Dallas hakuna la kusema, alinyamaza tu. Amani akaendelea kumuuliza, naomba utueleze tena ni nani aliyekwenda naye katika nyumba aliyokuwepo marehemu Mwanamtama kabla hajafa? Nyumba iliyopo Upanga ambayo pia uliitumia kama mtego wa kumtega Dr. Imu kwa kosa lako wewe. Dallas alionekana amekasirika kidogo, kwa hiyo alijibu kwa chuki kidogo akasema, nimesema nimepelekwa na Gevans pamoja na kijana ambaye sikuweza kumfahamu jina lake. Jingine ni kwamba pamoja na kwamba ni kweli nyumba hiyo imetumika kama mtego wa kumtia mbaroni Dr. Imu, lakini mimi sina kabisa uhusiano na kifo cha Mwanamtama. Hata Dr. Imu pia hana uhusiano wote na kifo cha Mwanamtama zaidi ya kushuhudia binti huyo akikata roho. Kwa sababu tu wewe ulitaka iwe hivyo. Kwa nini? Kwa nini? Amani alimjia juu Dallas. Alionekana kugwaya kidogo Dallas akababaika na akasema kwa ghadhabu, nadhani nimekwisha eleza kila kitu nilichotakiwa kukieleza, zaidi hapo mimi sina cha kueleza. Sasa sijui ndugu yangu unataka nini tena kwangu? Ninachokitaka kutoka kwako ndugu Dallas ni kusema ukweli. Uliosema wewe huu wote ni uongo mwingi tu. Sasa ninataka uiambie mahakama ukweli kwamba ni nani alihusika na kifo cha Mwanamtama. Yaani nani aliyemtoa mimba, nani aliyempa mimba? Hebu kwa mara ya kwanza tangu ufike na kuhudhuria mahakama hii, sema ukweli. Ukweli mtupu, sio uongo ambao unazidi kuongea. Kwa mastaajabu ya mahakama nzima, Dallas aliangua kicheko. Alicheka kwa sauti kubwa, alicheka huku akitikisa kichwa chake kushoto na kulia. Kisha akatulia akamtazama Amani na kumuuliza kwa sauti ya chini, Amani, nikisema kweli utaniamini? Amani aliitikia kwa kichwa huku akitabasamu kidogo. Dallas aligeuka akamtazama hakimu akasema, muda mchache uliopita nilisema kwamba nina historia ya kuieleza mahakama hili, lakini ni yangu binafsi, haihusiani na kesi, lakini nilikwambia endapo nitaujiwa na ikabidi niseme basi nitasema. Kwa nimetakiwa niseme ukweli na Bwana Amani. Nitasema. Naam, alisema maneno hayo Bwana Dallas kisha akamgeukia Amani. Alafu kwa sauti ya taratibu akamwambia, ukweli wa kwanza ninaotaka kukueleza ni kuwa mtu anaweza akasema kweli na asiaminike kwamba amesema kweli. Hivyo Amani, unaweza kuamini kwamba mimi na wewe tu watoto wa tumbo moja, baba mmoja na mama mmoja? Unaweza kuamini? What? Amani alihamaki sanjari na miguno mingi iliyoibuka pale mahakamani kutoka kila kona, hata kwa wakili Zablon pia. Yeah, huo ndo ukweli. Huo ndo ukweli hasa. Dallas alimthibitishia huku akimtazama kwa macho yenye yakini kweli kweli.
Amani alimtazama Dallas huku akitikisa kichwa kusikitika. Alimgeukia hakimu na kumwambia, hakimu, nasikitika kusema mheshimiwa kuwa mahakama imemruhusu mwenda wazimu kuwa ni shahidi, licha ya kuiambia mahakama yako tukufu porojo za uongo. Sasa hivi bwana Dallas anajaribu kueleza habari za uenda wazimu. Itakuwaje mimi na yeye tuwe ndugu wa baba mmoja mama mmoja, wakati mimi na baba yangu na mama yangu, na yeye anajieleza tangu mwanzo hadi mwisho wa maisha yake? Mwanza alitokea mpaka sijui akafika Dar es Salaam, kaeleza yote mheshimiwa. Hii inadhihirisha ni jinsi gani bwana Dallas alivyokuwa mwongo. Na mimi sina ndugu wa design hii, na kwa hiyo ushahidi wake haufai. Amani alipokwisha kusema hayo, Dallas alitoa tabasamu kubwa huku naye akitikisa kichwa, kisha akasema kumwelekea hakimu. Akasema, mimi sio mwenda wazimu, na yote niliyoeleza mahakama yako ni ukweli mtupu kwa upande wangu. Lakini sishangai iwapo mtu yoyote anayenisikiliza ataniona mimi ni mwenda wazimu na muongo, sababu hali halisi ndivyo inavyoonekana kwamba mimi ni muongo. Alipofika hapo alitulia kidogo bwana Dallas. Alinamisha kichwa chake chini kwa sekunde kadhaa, na aliponyanyua uso wake tena na kumwangalia hakimu, macho yake yalikuwa yamejaa machozi ambayo hakuyapangusa bali aliyaacha tu yakatiririka juu ya mashavu yake, jambo ambalo liliwafanya watu wote pale mahakamani akiwemo Amani wawe makini kusikiliza alilotaka kulisema. Mheshimiwa hakimu, huyu wakili mtetezi bwana Amani ni ndugu wa damu, baba mmoja mama mmoja. Naomba nisikilizwe kwa nini nasema hivyo. Alitulia kidogo akimwangalia Amani, kisha akaendelea kwa sauti ya masikitiko mno. Nilieleza mahakama hii kwamba nilipofika Mwanza nikiwa nina umri wa miaka 16 hivi, nilikuwa ninatokea kijijini, ila sikuambia ni kijiji gani na wala sikueleza ni jinsi gani wazazi wangu walifariki. Sasa ngoja niwahadithie. Alitulia kidogo kisha akamwangalia kijana Amani kwa kumtulizia macho, alafu akasema, mimi nimetokea kijiji cha Gambosh, wilaya ya Magu. Siku ambayo sitoisahau, siku ambayo ilibadilisha maisha yangu yakawa juu chini chini juu. Ni siku ambayo nilitoka kijijini pamoja na baba yangu wakati wa asubuhi. Tukawa tunaelekea Magu kwa ajili ya shughuli mbalimbali za baba yangu. Lakini nia yangu mimi kubwa ilikuwa ni kufuata picha nilizozipiga mimi nikiwa na mdogo wangu katika studio iliyoko Magu. Baada ya shughuli za baba zilizompeleka huko mjini Magu kumalizika, tulipitia studio na nikachukua picha zangu mbili nilizopiga nikiwa na mdogo wangu. Picha moja nimembeba na nyingine nimemshika mkono, na kuna ya tatu ambayo ni yake peke yake. Picha hizo tulipigwa kijijini na mpiga picha ambaye anayetembea tembea vijijini kupiga watu picha, na alikuwa anakuja kila baada ya wiki mbili. Sasa kama umepiga picha na bado hazijapatikana wiki mbili, lakini umeweza kwenda wewe mwenyewe mjini Magu, basi ukifika kwenye studio yake anakupiga picha zako. Na hivyo ndivyo nilivyofanya siku hiyo. Kwa hiyo baada ya mishughuliko yetu, mimi na baba yangu tulifunga safari ya kurejea kijijini kwetu Gambosh. Ilikuwa ni wakati wa magharibi tulipowasili kijijini. Yeye baba aliniambia kwamba mimi nitangulie nyumbani, yeye anakwenda msikitini. Alinipa mfuko wenye bidhaa chache na fedha kidogo nitangulie navyo nyumbani. Mimi sikuenda moja kwa moja nyumbani, nilipitia nyumbani kwa rafiki yangu ili nimuoneshe picha zangu nilizopiga na mdogo wangu. Nilipofika nyumbani kwa rafiki yangu nilikaa kwanza, nikawa namueleza habari za Magu. Ghafla alitokea mama wa rafiki yangu, na aliponiona alianza kubabaika kama vile amepagawa na kuniambia kwamba Abdalla, Abdalla, kimbia mwanangu, kimbia nawe watakuwa. Sasa mimi na yule rafiki yangu tulibaki tumeduaa na muangalia. Mwisho rafiki yangu akamuuliza mama yake, kwa nini? Kwani kuna nini mama? Mama yule alijibu huku anatetemeka na kuonesha shauku zote za kutaka mimi niondoke pale mara moja. Akaniambia, nyumba yenu imechoma moto pamoja na bibi yako anayehisiwa kwamba ni mchawi. Kwa hiyo bibi yako, mama yako na ndugu zako wote wameteketea na moto, na hivi sasa baba yako amemkamata.
Naye wanataka kumchoma moto. Kimbia baba mwanangu, kimbia. Uokoe maisha yako, watakuchoma na wewe. Hawataki mtu wa familia yenu kijijini hapa. Wanasema bibi yako ana macho mekundu na anaua watoto na wajukuu zake. Kimbia. Kiukweli sikutaka kusikiliza zaidi. Nilitoka mbio na mfuko wangu, lakini sikukimbia kwenda kwingine, bali nilikimbilia nyumbani kwenda kuhakikisha je ni kweli. Naam, msikilizaji, tutaweza kuendelea katika sehemu inayofuata ya hii simulizi inayoitwa Majaliwa. Je, kuna nini hapa kimejificha nyuma ya hii simulizi? Basi usikose katika mwendelezo wa simulizi hii. Msimulizi wa simulizi hii inaitwa Uncle J. Ninapatikana pale Instagram Uncle J. Na kusihi usikose katika sehemu inayofuata, sehemu ya 6.